Tuendelee na ugonjwa wa 13 katika magonjwa 14 yanayowasumbua wanawake. Maumivu ya kichwa na msongo mara kwa mara na faida za hijama. Maumivu ya kichwa na msongo wa mawazo mara kwa mara na faida ya hijama. Maumivu ya kichwa na msongo wa mawazo mara kwa mara na faida ya hijama. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maumivu ya kichwa na mgongo mara kwa mara yanaweza kuwa ishara ya matatizo mbalimbali ya kiafya, hasa yanapojirudia bila sababu dhahir. Hali hii inaweza kuathiri ubora wa maisha na kuhitaji uchunguzi wa kina. Maumivu ya kichwa mara kwa mara, sababu zinazowezekana: msongo wa mawazo, shinikizo la juu la damu, upungufu wa damu, mabadiliko ya homoni, mzunguko mbaya wa damu, matatizo ya macho na au usingizi duni. Kwa maana maumivu ya kichwa kwa upande wa wanawake, ikiwa mara kwa mara naumwa kichwa, basi miongoni mwa sababu zinazoweza kusababisha hayo maumivu ya kichwa ni sababu sita. Miongoni mwa sababu zinazoweza kusababisha hayo maumivu ya kichwa mara kwa mara ni sababu sita. Sababu ya kwanza, msongo wa mawazo, stress. Mwanamke anapokuwa na msongo wa mawazo wa mara kwa mara, moja kati ya athari ambazo zinazipata, anaweza akawa anaumwa kichwa mara kwa mara. Na kumbuka, miongoni mwa matatizo ya hatari kwa mwanamke ni msongo wa nini? Wa mawazo. Huwa inapelekea hata akiwa mjamzito anaweza akapata mtoto hata mwenye matatizo ya moyo kutoboka kwa sababu ya msongo wa nini? Wa mawazo. Msongo wa mawazo inaweza kusababisha mimba kuharibika kwa mwanamke. Sinaeleweka vizuri? Msongo wa mawazo mwanamke unaweza kumsababishia kushuka kwa homoni ama kuvurugika kwa homoni, kwa hiyo ikapelekea asipate period yake kwa wakati. Msongo wa mawazo kwa wanawake pia unaweza kusababisha kupoteza period ama kupata period isiyo ya kawaida, na magonjwa mengine mengi yanaweza yakafanya nini, yakamzukia. Kwa sababu ya kwanza ya kuumwa kichwa ni msongo wa mawazo. Sababu ya pili, shinikizo la juu la damu, kwa maana pressure. Kwa maana kama ana tatizo la pressure linaweza kumsababishia kichwa kufanya nini? Kuuma mara kwa mara. Na ndio maana kwamba inapotokea changamoto hizi mwanamke amezipata, amepata msongo wa mawazo sana au shinikizo la juu la damu, basi anahitaji uchunguzi wa kina wa kiafya. Anahitaji uchunguzi wa kina wa kiafya. Huenda ana tatizo kubwa la kiafya, ima matatizo ya kisaikolojia ama ana tatizo lingine. Sababu ya pili, shinikizo la juu la damu, kwa maana pressure. Sababu ya tatu ambayo inaweza kupelekea mwanamke kuumwa na kichwa ni upungufu wa damu, anemia. Kwamba anapopata upungufu wa damu, kwa sababu mwanamke zile harakati za kubeba mimba, zile harakati za kujifungua, sawa, swala la upungufu wa damu kwake ni jambo ambalo linaweza kutokea muda wowote ule. Kwa hiyo inapotokea kwamba mwanamke amepata tatizo la upungufu wa damu, inaweza kupelekea matatizo ya kuumwa kwa nini? Kuumwa kwa nini? Kichwa. Sababu ya nne, mabadiliko ya homoni. Mwanamke anapopata mabadiliko ya homoni, homoni zake zikawa haziko balance, inaweza kumpelekea kuumwa kichwa mara kwa mara. Na chunguzeni, mtakuta magonjwa ya kina mama wengi yanawasumbua sana. Yaani maumivu ya kichwa, yaani kichwa kinamsumbua kweli kweli. Mwingine anaweza kukuta anaumwa kichwa hana pressure. Sawa, anaumwa kichwa wala hana upungufu wa damu. Na kumbe anaumwa kichwa kwa sababu homoni zake haziko sawa, inampelekea kuumwa na nini? Na kichwa. Kwa hiyo homoni pia zinaweza kusababisha kuvurugika kwake au mabadiliko yake yanaweza kumpelekea mwanamke kupata maumivu ya kichwa. Na sababu ya tano, mzunguko mbaya wa damu. Mwanamke anapokuwa na mzunguko mbaya wa damu, kama zinazosababisha ni sababu za kujifungua au zinaweza kusababishwa na sababu ya wakati akiwa ananyonyesha akajikuta nishati yake katika mwili ni ndogo, kwa hiyo ikapelekea damu kuwa na mzunguko dhaifu. Hali hii inaweza kupelekea kichwa kuuma, kwa maana damu safi yenye oksijeni inashindwa kusafiri kufika katika mishipa ya kichwa ili kichwa kuweza kupata afya nzuri. Kwa hiyo anaweza akapata tatizo la Mbaya, mzunguko mbaya wa damu unaweza kusababisha maumivu ya kichwa kwa upande wa mwanamke. Lakini pia matatizo ya macho au usingizi duni. Kwa hiyo mwanamke pia anapokuwa na maumivu ya kichwa inaweza kuwa inasababisha matatizo ya macho, kwamba huenda ana shida katika macho. Kwa mfano labda amepungukiwa na vitamini fulani fulani kama vitamini A, lakini pia usingizi duni unaweza kusababisha kuumwa kwa nini? Kichwa, kwamba ile kukesha kulea watoto usiku, muona mtoto mara analia, mara kile, mara hiki, mara hiki, basi hali hii inaweza kumsababishia mwanamke kupata maumivu ya kichwa. Hizo ni sababu sita ambazo zinaweza zikasababisha kwa mwanamke kuumwa na kichwa na hatimaye akawa ni ugonjwa ambao unamsumbua mara kwa mara. Lakini pia maumivu ya mgongo yanaweza akatokea mara kwa mara. Maana tumetaja hapo maumivu ya kichwa na mgongo. Kwa maana tumetaja magonjwa mawili kwa wakati mmoja. Kati ya magonjwa yanayowakabili wanawake, maumivu ya kichwa na maumivu ya nini? Ya mgongo. Fuatilieni, utakuta kina mama wengi wana shida za mgongo. Sawa, misuli ya mgongo, uti wa mgongo unawasumbua, diski ya mgongo, sawa, utaona wanasumbuliwa sana sana sana. Sababu zinazowezekana sasa, kwa maana sababu ambayo inaweza kumpelekea mwanamke kuumwa maradhi ya nini? Ya mgongo. Kwanza, kukaa au kusimama muda mrefu bila mabadiliko ya mkao. Kwa maana kama ana shughuli yoyote ya kumfanya anakaa muda mrefu, yani hana shughuli nyingine zaidi ya kazi yake ile ya kukaa. Hapo chunguzeni wapika chapati, kina mama wapika vitumbua, chunguzeni, utaona kutakuwa moja kati ya shida wanazozipata ni za maumivu ya nini? Ya mgongo. Kwa maana mgongo unakuwa unajaa maji na mzunguko wa damu unakuwa dhaifu, na hali hii inaweza kumpelekea maumivu makali ya nini? Ya mgongo. Sababu ya pili ya kuumwa kwa mgongo, mishipa fahamu kukandamizwa. Mishipa fahamu kukandamizwa, hasa hasa eneo la lamba. Hasa hasa eneo la lamba, lamba system. Naamini nikisema lamba system sasa hivi hamna haja, sina haja ya kufafanua kwa sababu mnaijua eneo la lamba ni eneo gani. Kwa hiyo eneo la lamba, kama mishipa fahamu imekandamizwa kutokana na shinikizo la damu iliyokufa ama damu iliyoganda ama mrundikano wa maji kutokana na kukaa muda mrefu, basi hali hii inaweza kupelekea mwanamke kupata maumivu ya mgongo. Kwa maana hapo unachukua unoti kitu kimoja, ukimsikia mwanamke anaumwa na mgongo, miongoni mwa maeneo ya kwenda kupiga hijama ni eneo la lamba system. Sinaeleweka? Ni eneo la lamba system, lazima ile sehemu uende ukapige pale kapsi kwa ajili ya kuondosha yale maumivu. Na nadhani tulishasoma huko nyuma, hata watu wenye maradhi ya figo, moja kati ya athari zao wanazoumwa, wanaumwa nini? Anapata athari ya mgongo. Na maeneo yenyewe hasa yanayouma ni sehemu ya mwisho inakoishia mbavu, ambapo ndiyo eneo la lamba system. Kwa hiyo lamba system iko opposite kati ya figo ya kulia na ya kushoto, ndiko iliko lamba system pale. Lakini pia sababu ya kuumwa kwa mgongo, kuumia misuli au diski ya uti wa mgongo. Kuumia misuli au diski ya uti wa mgongo unaweza kusababisha maumivu ya nini? Ya mgongo. Kwa maana kama diski ya mgongo imepata maumivu ya aina yoyote, mtu alinyanyua kitu kizito ikapelekea mshipa wa fahamu unaopita katika diski ya mgongo uka bendi kidogo, ama katika itilafu yoyote ya kujipiga mahala, labda alipata ajali, hali hii inaweza kusababisha diski ya mgongo ikapata majeraha au kuumia kwa misuli, kwa maana misuli ambayo inashikilia mgongo, misuli inayo connection na mgongo imepata athari, ima damu zimevilia au tatizo lolote ambalo limepelekea kupata athari, basi hupelekea maumivu ya mgongo kwa wakina mama. Na sababu ya nne ya kuumwa kwa mgongo ni uzito mkubwa wa mwili. Mwanamke anapokuwa na uzito uliopitiliza, basi moja kati ya athari anazoweza kupata, anaweza kupata athari ya maumivu ya nini? Ya mgongo. Hapa tunazungumza mwanamke, lakini haya mengine yanarudi pia kwa upande wa wanaume, anaweza kayapata hayo matatizo. Sinaeleweka vizuri? Ingaje hii mada inamgusa nani? Inamgusa mwanamke. Kwa hiyo kama mtu ana uzito mkubwa, anaweza kapata tatizo la kuumwa na mgongo. Sababu ya tano ya kuumwa kwa mgongo, upungufu wa virutubisho kama calcium na vitamini D. Upungufu wa madini ya calcium na vitamini D inaweza kusababisha kwa maumivu ya mgongo. Kwa sababu sita zinazoweza kusababisha maumivu ya kichwa na sababu tano zinazoweza kusababisha maumivu ya nini?
Ya mgongo. Haya ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanawasumbua sana wakina mama, ambayo yanaweza yakasaidika kupitia tiba ya hijama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sababu ya tano tumesema kwa upande wa mgongo, upungufu wa virutubisho kama calcium na vitamini D. Kwa kama mwanamke ana upungufu wa calcium anaweza akapata athari ya kuumwa na nini? Na mgongo, au vitamini D vinaweza kusababisha athari ya kuumwa kwa mgongo. Mahusiano ya haya maumivu yanakuwaje? Maumivu haya mawili, kwa maana maumivu ya kichwa na maumivu ya mgongo, yanapojirudia yanaweza kuwa na uhusiano na mfumo wa mishipa ya mzunguko wa damu. Kwa maana kama mtu mwanamke ana tatizo la mara kwa mara kuumwa na mgongo, mara kwa mara ana matatizo ya kuumwa na kichwa, basi mahusiano ya maumivu yake yanapokuwa yanajirudia rudia yanaweza akawa na uhusiano mkubwa sana na mfumo wa mishipa ya nini? Ya mzunguko wa nini? Wa damu, ambao matatizo ya mgandamizo wa misuli na nerves system, ule mfumo wa mishipa ya nini? Ya fahamu. Kwa hiyo hali hii hupelekea mwanamke kuumwa na kichwa mara kwa mara, lakini pia kuumwa na mgongo mara kwa mara. Kwa hiyo anapokwenda kufanya cupping therapy, hijama itakwenda kumsaidia sana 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 kuondosha hilo tatizo. Ushauri wa kitaalamu kwa mwanamke ambaye ana tatizo hilo, kwanza kupima afya, na miongoni mwa afya anayotaka kupima, apime pressure, lakini pia apime wingi wa damu yake, apime macho, lakini afanye vipimo vya mgongo kujua ana tatizo gani. Bila shaka ukienda kufanya vipimo ataonekana kama mishipa ya damu ya uti wa mgongo au ya mgongo, mishipa ya mgongo imesinyaa, itaonekana. Kwa hiyo kusinyaa kwa ile mishipa automatically akifanya tiba ya hijama, hilo tatizo litafanya nini? Litaweza kuisha. Kwa hiyo ushauri wa kwanza, anatakiwa afanye vipimo vya afya, na miongoni mwa vipimo kwa maana apime pressure, apime damu, lakini pia apime macho, kwa maana kwamba huenda amepata matatizo pia katika macho, lakini pia apime na matatizo yote ya mgongo. Lakini ushauri wa pili, kuimarisha lishe na unywaji wa maji ya kutosha. Kuimarisha lishe na unywaji wa maji ya kutosha ni muhimu sana. Na ushauri wa tatu, mazoezi mepesi ya magongo ya mgongo na shingo. Mazoezi mepesi ya mgongo na shingo ni muhimu sana kuyafanya. Lakini ushauri wa nne ambao huu ndo unabeba vitu vyote ni kwenda kufanya tiba ya hijama mara kwa mara. Kufanya tiba ya hijama mara kwa mara. Hijama ya mara kwa mara kwenye ponti za kahil, akhdaini na mgongoni inaweza kusaidia sana. Kwa maana kama mwanamke ana shida ya mgongo, maeneo ya kupiga ni eneo la kahil, akhdaini, sawa. Akhdaini itapokea damu inayokwenda kwenye kichwa, kahil itasupply vizuri damu inayokuja katika kiwiliwili bila kuacha katfain. Lakini sambamba na hilo ni muhimu sana kuupiga ule mgongo wenyewe, ule mgongo kwa maana kuanzia uti wenyewe wa mgongo na pembezoni mwa mgongo. Hii itasaidia sana katika kuimarisha mzunguko wa damu na hali ya afya itaweza kufanya nini? Kuimarika. Ikiwa maumivu haya makali au yanayoambatana na dalili kama kizunguzungu, ganzi au kichefuchefu, ni vyema kumwona daktari kwa haraka kwa uchunguzi zaidi. Kama maumivu hayo yakawa yanaambatana na vitu vingine hivyo tulivyovitaja hapa, kwa maana ndani yake anapata hali ya kizunguzungu mara kwa mara, ganzi au kichefuchefu, inawezekana kuna viungo vya ndani zaidi vimefanya nini, pia vimeathirika. Kufanya vipimo kunasaidia nini? Kunasaidia kujua kama ana changamoto nyingine, ili wewe kama daktari wa hijama utakapoingia kwenye chumba cha tiba ujue namna gani ya kuweza kufanya nini, kumhudumia mgonjwa wako na aweze kupata matokeo mazuri baada ya tiba ya hijama. Kwa hii hiki ni kipengele chetu cha tatu ama ugonjwa wetu wa tatu katika yale magonjwa 14 tuliyosema. Huu ni ugonjwa wa 13 ambapo ni magonjwa yanahusiana na maumivu ya kichwa kwa kina mama na maumivu ya mgongo. Inshallah, naomba kipengele kinacho tuwe tumesimamia hapo. Tukirudi tena tumalizie kipengele cha mwisho cha ugonjwa wa 14. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.